Kweli SAIDO na mwenzake mara baada ya mechi yetu dhidi ya Biashara waliondoka kambini na wakarejea alfajiri. Hivyo kitendo hicho kimemfadhaisha kocha na uongozi wa klabu ya Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo wameamua sio kuwafukuza, sio kuwapa adhabu yoyote zaidi ya kuwasimamisha kupisha kwanza mechi hii.
Kwamba una umuhimu Ahmed, ila sasa hivi Yanga ina mastaa wengi.
Ndio maana kuna wakati ulikuwa uweze ya mambo
Bernard si alimtolea mtu bisibisi pale Regency pale, lakini akapangwa mechi ya Simba na Yanga.
kama kawaida, tutafanyaje?
Akacheza cheza ovyo akaondoka zake half time. Wakati huo walikuwa wanamtegemea yuko peke yake.
Yeye ndo mtu
Lakini sasa hivi Yanga hii tena.
Sasa hivi ukizingua tu kidogo.
Yanga hii tena. Tena ndugu yangu SAIDO tena ndo anaweza kukuta hapo nafasi yake wanatafuta mchezaji wa kimataifa ujue.
Du.
Yaani wanamtafutia kisa mkataba wa SAIDO ujue unaisha.
dakika mbaya hizi.
Kwa hiyo wanaweza wakaichukulia hiyo kama vup diki sawa. Alafu unajua tatizo liko wapi Ahmed? Sio mmeondoka, mlikwenda wapi?
Wakati wenzenu wakiwa kambini, nyie
Mlikwenda wapi?
Yani hawana uhakika na walikokwenda.
mlikwenda wapi?
Ingekuwa wana uhakika na walikokwenda inakuwa rahisi. Si ajabu mlikokwenda huko sasa mkapewa nani ili mje huku msambaze. Ndio swali la msingi ni hilo.
Hivi kwani inawezekana hiyo Edo?
Oho, swali kinachowaumizaga watu, mlikwenda wapi? Lakini kama wakijiridhisha kwa 100% sehemu waliokwenda na walikuwa wako salama, aliwi kosi.
Swali ni mlikwenda wapi?
Si.
Kwa wewe hapo saizi unaweza kwa mfano ungekuwa labda ndio kwenye viatu vya Pablo, unaweza kabisa sasa hivi ukaotea kwenye pembeni ya uwanja nani na nani atacheza. Kosekana kwa SAIDO na you know, kwa hiyo maana yake kwenye uwanja wa mazoezi unajua kabisa naenda kuwafesi wale Morocco.
Faridi na Moro.
Lakini kama angekuwepo SAIDO na AMBUNDO, kama wewe ni
Na
Usingejua.
Pablo ungekuwa unajua sasa which is which, SAIDO na Morocco, kwa sababu kila mtu akiwa fiti kwenye kikosi cha Yanga, kila mtu akiwa fiti, best 11 ya Yanga, huu ni mtazamo wangu mimi, itakuwa ni Diarra, itakuwa Diki pamoja na Mwamnyeto, Kibwana pamoja na Juma, Bangala na Aucho, Fei nyuma ya Mayele, Morocco, SAIDO.
Juma.
Hiyo best 11 ya Yanga, kwa kila mtu akiwa fit. Kwa maana yake Diki, AMBUNDO pamoja na SAIDO angekuwa labda hawajaondolewa kambini, maana yake kama wewe ni Pablo ungekuwa unafikiria okay, hivi karibuni AMBUNDO amecheza vizuri, amefunga funga hapa magoli kama mawili, Morocco kama na assist na kutokea. SAIDO is a real playmaker. Hata katika ile mechi iliyopita uliona kidogo katikati ya wachezaji wa Yanga wa eneo la mbele ambao walicheza kwenye ile dabi, SAIDO ndo alikuwa na impact kubwa sana, pasi zake alivyokuwa na shoot golini, kuna pasi aliipiga ile nje ya kiatu kwenda kwa Mayele. Kwa hiyo unaona na sio mechi hii tu, hata ile mechi ile pia iliisha sare pia.
Yeah.
SAIDO ndo ambaye alikuwa anaonekana na hatari zaidi, alipiga shuti moja likagonga mwamba wa chini.
Mwamba.
Kwa hiyo kama wewe ni Pablo unajua huyu ni lazima acheze.
Yeah.
Nao kakosekana saa hizi utakuwa unasema okay, what watacheza bado ile ile 4-2-3-1, Fei kwenye namba 10, maana yake kulia kwake na kushoto inaweza ikawa Morocco pamoja na Faridi. Ni ngumu sana kama anaweza akatabiri kuwa Chico Ushindi ama Dennis Nkane.
No.
Kwa hiyo inaweza ikawa wawili. Kwa hiyo anaweza akawa na plan game kwa ajili ya profile ya wachezaji wale. Kwa hiyo atamwangalia labda Morocco pamoja na Faridi, profile zao ziko vipi, wanacheza aina gani ya football, kwa jinsi wanavyocheza, okay, na sisi tutadefend vipi dhidi yao. Anaweza akawa anaanzia hapo, unless kama Nabi ana karata nyingine ambaye ameificha somewhere, anataka labda msurprise Pablo.
Sawa. Bwana YouTube pale Ben na Simon anasema studio hapo ni kama mnatetea hivi, anasema ingekuwa Simba tusingepumua. Timu ya Wasimanga kweli kweli, wachezaji wa Simba hapo kama mmepita pita tu hivi.
Kumtetea nani sasa?
Anaona
Sasa itabidi tukianza kuzungumza mpaka tupige sarakasi juu ya meza.
anaona hili jambo yani kama vikesha hapo.
Yanga wenyewe kesi za discipline hapa karibuni hawana. Yani hawana kusema kweli, kwa sababu ya mwisho labda alikuwa huyu Morrison. Na Metacha walimfungia, yeah.
Yeah. Sawa. Bwana hilo limemalizika. Tusubiri sasa uwanjani kama tutayaona mapengo yako, sababu kuna mambo wamekaa sasa hizo umetulia.
Wanasikilizia.
Angalia tu mechi. Subiri litokee jambo.
Kitapigika na kisipoeleweka lawama sasa.
Angekuwa SAIDO hapa.
Sio SAIDO. Wewe unadhani angesema angekuwa SAIDO?
Kwa AMBUNDO saizi mbona
Ngoja, unadhani anaweza akasema hivyo kama ikitokea amefungwa? Yaani sasa hivi jua ameichukulia kama hii adhabu ya kusimamishwa, kuna baadhi ya mashabiki kama wameichukulia kawaida. In case ikitokea yani Yanga amefungwa utasikia hivi viongozi waliwahoji vizuri wale wachezaji. Vipi kama yani wametuhujumu?
yaani viongozi wenyewe ndio wamehujumu.
Wachezaji walienda wapi?
Mimi nitawajibu, nitawaambia nyewe mmefungwa, mna Mayele ya Aucho Bangala.
Eti.
Mnajifanya leo mnamkumbuka Diki.
Leo.
AMBUNDO leo.
Acha maana ndo mashabiki wetu ndo walivyo bwana. Wanasahau mastaa wakubwa waliocheza kuliko hata waliokaa nje.
Lakini kuna vipi, mna uhakika kwamba walitoka pamoja ama kila mmoja na safari zake?
Bora. Ndio hicho nitaka hilo swali jingine.
Hilo swali jingine.
Lakini sasa inaleta sintofahamu hapo kwa muda ambao wamerudi alfajiri.
Wamerudi pamoja. AMBUNDO ni kwao kule au?
Kacheza Mbao Alliance.
Nyumbani.
Cheza Mbao na Alliance eh?
Au alienda kusalimia?
Yeah.
Nyumbani kule maskani.
Hapo akalala nyumbani.
Inawezekana.
Lakini si kwa ruhusa maalum.
Angekuwa na ruhusa sasa asingefungiwa.
Na yeye nasema si utoke kwa ruhusa maalum, tunafahamu ni nyumbani na nini. Nimependa hatua ambayo imechukuliwa.
Ni standard procedure.
Yes.
Yeah, ni mi haijanishangaza, ni hatua ya kawaida ambayo kwa management nafikiri ni lazima anakuwa anafanya hatua kama hizo, na ukishafanya hivyo manake sio tu unatuma ujumbe kwa Saido na Diki. Hapana, hii ni ujumbe kwa wachezaji wote kwamba yoyote atakayefanya tukio au atakayefanya kitu chochote nje ya makubaliano ya timu nzima, kwa sababu kuna kanuni ambazo timu wanakuwa wanajiwekea. Ukifanya A kutakuwa na B, ukifanya C kutakuwa na D. Kwa hiyo nafikiri hata AMBUNDO na Saido wanaelewa kabisa kwamba hiki tulichokifanya ni lazima kitakuwa na lazima kitakuwa na majibu yake ambayo kutoka kwa viongozi. Na nafikiri hapa Nabi amefanya jambo ambalo kwanza litatakiwa litaweka ile usawa katika timu, sababu asingefanya hivyo inawezekana mchezaji mwingine naye angekuwa anaona kumbe na mimi naweza nikafanya hivi, na mimi kumbe naweza nikafanya, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho naweza nikafanya kutoka kwa kocha ama kwa viongozi. Kwa hiyo na mimi nimependa ni kwa sababu alivyosema Aji ni Nabi amefanya vile, hajasema mwenyekiti, hajasema sijui katibu, akasema Nabi, manake hayo ni maamuzi ya kocha. Kwa mimi nimependa ni kwa sababu haijahitaji kwenda katika viongozi juu, bali imetoka kwa mtu ambaye anaamua katika kikosi chake.
Ni maamuzi mazuri sana kwa Nabi kwa sababu ni message, lakini zaidi ni kwamba AMBUNDO na Saido, kama unaweza ukaweka mkeka wako 90% lazima wangecheza kwenye hiyo mechi, ama kwa kuanzia kwenye bench ama kwa kuanza. Unajua wangekuwa wamesimamishwa wachezaji ambao sio regular, ungesema wamefanya hivyo Yanga kwa sababu hawa jamaa wachezi mara kwa mara. Labda angesimamishwa Bryson hivi hivyo, labda Makambo kiasi kwa sababu wa participate sana, lakini wale Diki kwa moto waliokuwa nao au Saido lazima wangeanza game au wangeingia. Kwa hiyo hiyo ni message nzuri, lakini wasiwasi wangu ni kwa Diki, labda AMBUNDO iwe mara yake ya mwisho, kwa sababu nafasi zenyewe za kuchezea Yanga siku hizi kwa wazawa kama yeye anapoanza kuipata regular ni chache.
Yeah.
National team imeitwa majuzi, hayupo, maanake bado yuko kwenye pecking order ya Lusajo sijui au akina Mpole, kwa hiyo bado haja nani na Yanga hajaikamata vizuri. Alafu mtu ambaye ana discipline ana mabao 14 Bwana Mayele asumbui. Wewe labda umefunga mabao tu hapa mawili matatu majuzi, alafu unaonekana kama vile yanakuvimbisha kichwa. Inawezekana wala hayuko hivyo, labda ni ajali tu, lakini watu wengi wataanza kujaji kwa sababu labda ameanza kuwa regular kwenye timu, amefunga hapa karibuni ya, kwa hiyo yeye ndo anakaa kwenye mstari zaidi.
Yeah, imetokea. Yeah.
Saido anamalizia, ujue, sio tu anamalizia mkataba, lakini anamalizia maisha yake ya soka ujue.
Yeah. True.
Ya, kwa hiyo hana vitu vingi sana vya kupoteza hata akiondoka leo Yanga, lakini kwa Diki usije ukawa mwendelezo wa mambo tunayosikia sikia kwa kina Jonas ya kila siku, unajua eh? Mara sijui umetoroka kambini, mara umechelewa kurudi. Nadhani labda anaweza akatoka kwenye public na kuelezea nini kilitokea.
Yeah.
Sioni kama sana kama ni mchezaji ambaye ni mtovu wa nidhamu, sijamuona sana hivyo kwa sababu nilikaa naye kwenye kambi ya Yanga Morocco, wala kuonekana kama ni mchezaji ambaye hana discipline.
Nikikumbusha mwaka jana Nabi alishawahi kumuondosha Metacha Mnata kambini kwa issues kama hizi za utovu wa nidhamu, japokuwa yeye yake haikuwa kutoroka kambini, ila alikuwa akiwa katika state of mind ambayo haiko sawa, yani kama ametake some alcohol na vitu kama hivyo, akamtoa. Na walikuwa wanaelekea kwenye mchezo wa robo finali, sijui nusu finali FA, walikuwa wametoka kucheza mechi Dodoma, Wanaenda kwenye mchezo wa FA pia Singida somewhere.
Yeah.
Akaamua kumuondosha, kumrudisha nyumbani. Kwa hiyo looks like Nabi ni kocha ambaye anaangalia sana discipline na hataki vitu vitokee ambavyo vinaweza vikasheki ile muunganiko wa timu au nidhamu ya timu jinsi ambavyo imekuwa. Kwa sasa hivi ukiangalia kwenye timu ya Yanga, Saido ni moja kati ya wachezaji muhimu sana. Tangu kuumia kwa Yakuba, yeye anachukua pati kubwa sana na wanaelekea kwenye mchezo mkubwa kama huu. Mpaka sasa hivi unaweza kuwa unajiuliza Saido atakavyokaa nje atacheza nani? Pengine Faridi, pengine hao wengine waliopo wote, to be honest, hawajafanya nusu ya kile ambacho Saido amekifanya kwa hizo options zilizobakia. Kwa kutake maamuzi kama hayo, na kikubwa ambacho mimi nimekipenda ni uongozi kusupport maamuzi ya kocha, kwa sababu kuelekea kwenye mchezo kama huu wa nusu fainali dhidi ya Simba wao ni muhimu sana. Ni rahisi kabisa uongozi unaweza kuambia mchezaji kama Saido hawezi kusimamishwa kuelekea kwenye mchezo kama huu, ni muhimu na tunamhitaji kucheza mchezo kama huu. So big up kwa uongozi kusupport maamuzi ya kocha na big up kwa kocha pia kufanya maamuzi kama yale bila
Kwa mfano.